Uhali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo ikiwa ni Machi 3, 2024, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Inaanza na habari inayosema Mzee Mwinyi ni chuo halisi cha uongozi. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Mzee Mwinyi ni chuo halisi cha uongozi. Lakini mwanafunzi ang'atwa na nyoka akilima shamba kwa mwalimu wake. Mwanafunzi ang'atwa na nyoka akilima shambani kwa mwalimu wake. Hiyo ni habari ukurasa wa 8. Lakini mwisho wa safari maelfu wamzika Mzee Ruksa. Mwisho wa safari maelfu ya mzika Mzee Ruksa Unguja. Samia maktaba yangu imeungua, familia yatoa siri. Huyo ni Rais Samia asema maktaba yake imeungua na familia yatoa siri. Hiyo ni habari ukurasa wa 2 mpaka ukurasa wa 7. Lakini habari picha ikionyesha Rais Samia pamoja na Hussein Mwinyi wakiwa katika kuliombea dua jeneza la Rais wa awamu ya pili Ali Hassan Mwinyi. Lakini NHIF hospitali binafsi mambo safi. NHIF na hospitali binafsi mambo safi. Hiyo ni habari ukurasa wa 5. Lakini tukiangazia kurasa za nyuma za michezo, This is Simba ndio habari inayoanza. This is Simba yatinga robo finali kafu kibabe, yalipa kisasi chama utampenda. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini Yanga yazipigia hesabu pointi 12. Yanga yazipigia hesabu pointi 12. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini kimataifa, Mikeli ampeleka Osimhen Chelsea. Mikeli ampeleka Osimhen Chelsea. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Nipashe, tuangazie gazeti lako la Mwananchi kwa asubuhi ya leo. Linaanza na habari inayosema hospitali binafsi zalegeza masharti. Hospitali binafsi zalegeza masharti. Lakini kuna habari inayosema katika jarida Rais Samia anavyobeba mtindo wa stara suti. Lakini mwalimu matatani madai ya kumjeruhi mwanafunzi. Hiyo ni habari ukurasa wa 19. Mwalimu matatani madai ya kumjeruhi mwanafunzi wake. Lakini bado kuna habari inayosema safari ya mwisho. Ni habari picha ikionyesha Dr. Mwinyi akizikwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Na tukiachana na gazeti la Mwananchi, tuangazie gazeti lako la Mwanahabari. Gazeti bora kabisa linaanza na habari inayosema Dr. Nchimbi aongoza kamati kuu CCM kuaga mwili wa hayati Mwinyi. Dr. Nchimbi aongoza kamati kuu CCM kuaga mwili wa hayati Mwinyi. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kuna habari inayosema Rais Samia kuyaishi maono ya hayati Mzee Mwinyi. Rais Samia kuyaishi maono ya Mzee Mwinyi. Lakini bado kuna habari inasema miaka mitatu ya Rais Samia TANROADS Arusha kicheko. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Miaka mitatu Rais Samia bado ni kicheko TANROADS. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye michezo, gazeti la Mwanahabari inaandika Simba ya tinga robo finali kafu kwa kishindo. Simba ya tinga robo finali kafu kwa kishindo. Lakini Kagera Sugar walazimishwa sare ya 1-1 na JKT Tanzania Kaitaba. Kagera Sugar walazimishwa sare ya 1-1 na JKT Tanzania Kaitaba. Na tukiachana na gazeti lako la Mwanahabari, tuangazie gazeti lako la Dira na lenyewe linaanza na habari inayosema safari ya mwisho ya Mzee Ruksa. Rais Samia ahidi kuenzi maono yake, kutenda haki na kuwa mstahimilivu. Asema maisha yake yawe mafunzo katika kulea vijana. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Dira. Lakini Mbeto, Mwinyi aliwatengeneza matajiri tulionao sasa. Mwinyi aliwatengeneza matajiri tulionao sasa. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini kwenye michezo, gazeti la Dira linaandika Simba walipa kisasi. Watu wa robo finali kibabe kwa kishindo cha goli 6-0. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Dira. Lakini kwenye gazeti la Mwanaspoti, gazeti la michezo linaandika mnyama unyama mwingi. Gamondi Yanga lengo nimetimia, aigeukia ligi kuu mastaa shangwe. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini kocha Pacome Chama anasubiri. Kocha asema Pacome Chama anasubiri. Lakini Azam FC Dodoma vita nzito. Mtibwa Sugar yazinduka TPL, Singida ipo hoi. Simba yatinga robo finali kibabe, Chama aiteka show. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwanaspoti. Lakini gazeti lako la Habari Leo, gwiji la habari Jumapili ya leo linaandika Mzee Ruksa apumzika kwa amani. Mzee Ruksa apumzika Kwa amani. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini bado kuna habari inayosema Samia tumuishi Mwinyi na tujitathmini. Huyo ni Rais Samia asema tumuishi Mwinyi na tujitathmini. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini hospitali binafsi za salimu amri kitita NHIF. Hospitali binafsi za salimu amri kitita NHIF. Lakini katika michezo, Simba yafuata Yanga kibabe. Hiyo ni gazeti la Habari Leo ukurasa wa michezo, Simba yafuata Yanga kibabe. Sare ya msononesha Kidunda. Huyo ni bondia Suleimani Kidunda mtu mbaya. Sare ya msononesha. Lakini Gamondi ajitabiria mema robo finali. Gamondi ajitabiria mema robo finali. Na tukiangazia gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge linaandika meneja TANROADS Arusha miaka mitatu ya Rais Samia, miundombinu Arusha bomba. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Samia, maisha ya Mwinyi ni funzo katika kulea vijana. Huyo ni Rais Samia asema maisha ya Mwinyi ni funzo katika kulea vijana. Lakini kwenye michezo Tanzania katika historia, Simba Yanga yatinga robo finali. Simba wayatundika Jwaneng Galaxy goli 6-0 kwa Mkapa. Lakini Mashujaa yaichapa Namungo goli 1-0 Kigoma. Hao ni Mashujaa waichapa Namungo goli 1-0. Na tukiangazia gazeti lako la Tanzania Yetu na lenyewe linaandika Samia tuyaishi maisha ya hayati Mwinyi. Lakini polisi ya laani kuchunguza taarifa kifo cha dereva wa asasi. Polisi ya laani na kuchunguza taarifa kifo cha dereva wa asasi. Lakini TANROADS Arusha wajivunia ongezeko la kilomita 53 barabara za lami. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu kwenye kurasa za mbele. Lakini kwenye michezo, Simba yampiga Jwaneng Galaxy chuma 6. Tabora United wako tayari kuwavaa Coastal Union leo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti ya Tanzania Yetu ndio inafungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.